All right. Amplifier Clouds FM hii hapa live unaisikiliza Frida Amani, niko na Millard Ayo.
Yeah.
Naam, ni time ya ukurasa wa pili, tuko hapa mpaka inapofika saa 12 kamili.
Sasa hivi ni mida ya page namba 2, mabibi na mabwana. Kwanza kabla ya hii page namba 2, mimi naomba nikiri wazi. Mimi nimeanza kazi ya uandishi mwaka 2004, 2004. Leo ni 2024, 2024. So ni miaka 20 kamili, si ndio?
Wow.
Yes.
Hongera sana. Hebu ngoja kwanza bana.
Bana, sikiza bana, oya.
No.
Oya, oya.
Wanasema mwaga flowers now. Yani, take your flowers, man. 20 years.
Yako wapi maua hayo?
Yeah, si ndio hapo? Yani hisia zetu kwako. Wow. 20 years ni muda mrefu sana. Yani hapo kwenye kikawaida, kwenye hali ya kawaida ya sasa hivi. Mtoto kamaliza chuo. Oh, mnyama noma sana.
Au sio bana?
Na hii ni kweli, hamna unafiki hapa. Yani it's an actual happiness for you.
Bana, sasa nilikuwa namalizia point yangu kwamba katika miaka yangu 20 ya kutangaza habari mbalimbali na vihoja, sijawahi kukutana na kihoja cha namna hii ambacho tunaenda kukisema sasa hivi.
Kwa kweli umekutana na vitu. Okay, that's top notch.
Sijawahi.
Hiyo itakuwa tofauti sana.
Kwamba eti wagonjwa wanalimishwa mashamba ya manesi kabla ya kutibiwa. Sijawahi.
Hicho ni kioja kipya.
I say. Na wala kwamba sio tunacheka ni mazuri, yani kuna namna tu tunashindwa kujizuia. Yani hii imekuwa issue sasa hivi. Yani eti kwamba unataka kutibiwa wewe, njoo lima kwanza huko. Unaenda unalima kwenye shamba la nesi pale, alafu ndo unaenda kupewa matibabu. Sasa wewe ni mgonjwa. Unajua afadhali ingekuwa labda si ingekuwa ni situation gani?
Yani hiyo sasa.
Ungesema ah, huyu hamna noma. Unaenda zako una malaria balaa, uoni vizuri hata mbele.
Alafu sio dunia hii.
Noma. Wananchi wa kijiji cha Milumba ambacho kipo kata ya Kibaoni, halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, wamemuomba mkuu wa mkoa wa Katavi Mwamvua Mrindoko kuingilia kati tabia ya baadhi ya watumishi wa zahanati ambayo yupo katika hicho kijiji kuwatumikisha wagonjwa kwenye mashamba yao ya mpunga wanapotaka kupata huduma za afya. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Milumba wameiambia Amplifier kwamba wahudumu hao hasa manesi hushinda katika mashamba yao na hawapatikani vituoni, na wananchi wakiwafuata mashambani huwataka wawasaidie kwanza kazi za shamba ndipo wakawatibu baadaye.
Jamani.
Zahanati, yaani unahangaika, mgonjwa anaweza akafa huko pale pale.
Mtumishi anakuwa shambani, akifatwa shambani anasema nisaidie kwanza, mgonjwa msaidie kwanza kupanda mpunga, ndio waende wapi? Waende kumhudumia.
Do.
Yani unajua ukijaribu kuifikiria hiyo picture sio picha ndogo ujue.
Of course.
Yani pata picha ndo wewe ni mzazi labda umempeleka mtoto wako anaumwa yuko hoi, afu inabidi naona watu wanalima ili wakae sawa. Tumefikia hivyo kwa sababu gani?
Yeah.
Hao ndo maswali ya kujiuliza. Yani kwa nini na kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini niende shambani?
Yaani imagine unaumwa zako tumbo la kukata hatari pale.
Afu unapelekwa shambani.
Alafu unamfuata nesi ili akusaidie, unapewa kwanza jembe. Unapewa mstari pale, unapewa jaruba.
Pita nalo hivi. Afu mashamba unajua ya mkoani ni makubwa. Usichukulie poa.
Eti mashamba ya mkoani makubwa.
Kweli, yani watu wanaeka na acres, man. Afu unakuta maskini jamani.
Hey.
It's not even it's so funny yani.
I say, yani kwa kweli sio hata ya kuchekesha.
Haki ya Mungu.
Mkuu wa mkoa huo Mwamvua Mrindoko amemwagiza mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga kuhakikisha anafuatilia tuhuma hizo nzito.
Maelezo nayoyasikia hapa hayafurahishi kabisa. Kama kweli kuna mtumishi wa umma tena sekta ya afya anayefanya hivyo, hatufai kabisa kwenye utumishi wa umma.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kachukue hatua zinazostahili. Fanya uchunguzi, unda tume ichunguze, na ukibaini haya yanayosema kwamba yana ukweli kwa 100%, chukua hatua kali za kisheria.
Okay. Noma sana.
Inasikitisha sana.
Poleni sana ndugu zetu wote wa kijiji cha Milumba, halmashauri ya Mpimbwe, Katavi, kwa yote ambayo mnayapitia hapo. I hope hii issue itamalizwa na vitu vitarudi kama kawaida. Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye page namba 2. Asante kwa kuikumbatia. Page namba 3 ndio inafuata na Yahya Njenge yuko hapa tayari.
Oh yeah.
Yes.